Ni mkutano wa pili wa kamati iliyobuniwa kusaka uwiano baina ya pande zote mbili kuhusu masuala tofauti. Azimio walifika mapema kabla ya saa 3 walivyoagana na wenzao wa Kenya Kwanza na kulalamika jinsi wenzao hawazingatii muda. Kikao cha leo kilitumika kuwatambulisha wanachama wa kiufundi wa pande zote mbili ambao walitakiwa kukutana wiki jana, lakini mkutano wao haukufaulu.
We are beginning with an introduction of our two technical teams from both the Kenya Kwanza Coalition and the Azimio One Kenya Alliance, whom we have just introduced. And this is a team that will be backing us up in the dialogue team. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible.
Azimio la Umoja One Kenya is concerned, our teams have been ready, but I think that our friends are also now ready, and we want them to engage.
Upande wa Azimio uliwateua Jeremiah Kioni ambaye ndiye kiongozi wa kundi hilo, Profesa Adam Solo, Zein Abubakar na Lynn Ngugi. Kenya Kwanza iliwateua Daktari Muthomi Thiankolu, Daktari Linda Musumba, Nick Biketi na Daktari Duncan Ojwang.
Both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way.
We are here to engage in good faith, in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state.
Mkutano wa leo uliafiki kuwa uongozi wa mabunge yote mawili utawasilisha hoja wiki hii ili kuhalalisha kamati hiyo ya watu 10, 5 kila upande. Bunge la Seneti ambalo liko kwenye mapumziko linatarajiwa kurejea kwa kikao spesheli kujadili hoja hiyo.
We have a secretariat that, as we agreed last week, we, myself and the leader of minority in the National Assembly, were to engage with both speakers of the House. We have engaged with them and they have been gracious enough to grant us a secretariat that will be helping us in putting together whatever we need throughout this engagement.
Hata hivyo, kamati hiyo inatarajiwa kupata vikwazo kadhaa, kwani Wakenya ni miongoni mwa viongozi walioleta masuala yao mbele ya kamati hiyo.
Come from the people of the Republic of Kenya.
Evans Olo Oduor ni miongoni mwa wale waliofika hii leo kuwasilisha masuala yao mbele ya kamati hiyo.
We wanted it to be rotational as part of the former provinces. Secondly, our main concern was that the presidential election should be differentiated with other elections, maybe for the member of the Senate, women representative, member of parliament, ward representative, and also the governors.
Aidha, anataka kubuniwa kwa nyadhifa za wawakilishi vijana wa kaunti.
After members of the public have participated in elections, they are being left out. It seems like in this country, it is leader-centered, not people-centered.
Kamati ya pande zote mbili zinatarajiwa kukutana tena Jumatatu ijayo saa 4 asubuhi.
Teams between
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.